We'll never get another Sunday
Hatutaiona Jumapili nyingine
for 2024.
katika mwaka wa 2024.
It is ending today.
Jumapili ndio zinaishia leo.
So today is the best Sunday
Kwa hiyo leo ni Jumapili iliyo bora sana,
and the Sunday that will guarantee you
na ni Jumapili itakayokuhakikishia
how you reach 2025.
ni jinsi gani utaingia mwaka 2025.
This year
Mwaka huu
is the year of possessions.
ni mwaka wa kumiliki.
How did you possess it?
Uliumilikije?
We are going to see you 2025,
Tutakuona katika mwaka 2025,
because we will see
kwa sababu tutaona
how you walk,
unaenenda vipi,
how you worship, how you serve the King of Kings,
namna unavyoabudu, namna unavyomtumikia mfalme wa wafalme, namna unavyohusiana na familia yako,
how you relate with your family, how do you perceive the life.
unayang'amuaje maisha.
So we will see you.
Kwa hiyo tutakuona.
The guarantee of today
Uhakikisho wa leo
is this: you will never die until you see 2025.
ni huu kwamba hutakufa mpaka uione 2025.
Anyone who is hearing my voice,
Kila anayesikia sauti yangu,
it may be you are at the bed,
inawezekana uko kitandani, ukiwa hapo hospitalini,
in the hospital. Actually, no death sentence will pursue you to die,
kimsingi hakuna hukumu ya kifo itakayokupelekea kwenye mauti,
because God have given me this instruction
kwa sababu Mungu amenipa maelekezo haya
that anyone who will hear me today,
ya kwamba yeyote atakayesikia sauti yangu leo
he will reach where God wants him to reach.
atafika kule ambako Mungu anataka afike.
Father,
Baba,
I command them to go
ninaamuru waende
and be fruitful and multiply
wakazae na kuongezeka
and replenish wherever they are.
na kujaza popote walipo.
I command every created things
Ninaamuru kila kilichoumbwa
must fear them,
lazima kiwaogope,
and all things that was created,
na kila kilichoumbwa
I deliver them to them.
ninavikabidhi kwao.
Let them rule over the creation.
Acha wakatawale uumbaji.
Father, I command the blessing
Baba, ninaamuru baraka
that you give to those who love you.
ambao unawapa kwa wale wakupendao.
I command the blessing of God
Ninaamuru mbaraka wa Mungu ukawe juu yako,
to be upon you, and let the fatness of the nations
na ule unono wa nchi
come and dwell in your life.
uje na kudumu katika maisha yako.
Mungu akakupe kuishi na kuongezeka sana.
May God grant you to live and multiply.
Mungu wa milele akawe ndiye makao yako.
Let the everlasting Father to be your dwelling.
Ninaamuru siku hii ya leo,
I command this day
Mungu akakupe kukaa salama
that God to keep you safe
na kufurahi katika siku zako zote ulizopewa na Bwana.
and to rejoice in all the days that are given to you by the Lord.
Kisiwepo kitakachoinuka kinyume chako, kitakachoondoa usalama wako au kuondoa furaha yako.
Let nothing arise against you shall take away your safety or your joy.
Kuanzia leo,
From today,
Mungu akakutegemeze kwa wepesi
may God uphold you with a free spirit
katika yote utiayo mkono wako kuyatenda,
in all that you do.
ukafanikiwe na kustawi.
May you be successful and prosperous.
Magonjwa na malazi si sehemu yako tena,
Diseases and sicknesses is no part of you anymore.
naye Bwana akakupe afya njema siku zote za uhai wako.
May the Lord grant you good health all the days of your life.
Kuanzia leo, Natangaza juu yako, Mungu akaridhie mawazo ya moyo wako na kuyabarikia, na kazi ya mikono yako zikakupe faida, upate cha kumtolea Bwana.
From today, I declare upon you, may God accept the thoughts of your mouth and bless them, and the work of your hands, to give you profit that you may get something to offer to the Lord.
Kuanzia sasa, kizazi cha uovu kikawe mbali nawe, wasije wakakufundisha kumwasi Bwana.
From this moment, the generation of evil to be far from you, that they may not teach you to rebel against God.
Jina la Yesu Kristo likawe ndo nguvu yako na lungu lako mkononi mwako la kuponda adui zako.
May the name of Jesus Christ be your strength and a battle axe in your hand to strike your enemy.
Kuanzia sasa, na agizo yaliyo mbali, mema yaliyokuwa yamekimbia, mema yaliyokuwa yameshindikana, ya kufuate hapo ulipo.
From today, I command that which is far, the goodness that had departed from you, goodness that was impossible, to pursue you wherever you are.
Natangaza vyote ulivyokuwa umepoteza
I declare all that you had lost
vinaenda kukurejea, kwa maana Bwana anaenda kukurejeshea.
to be restored. For the Lord will restore unto you from now
Kuanzia sasa, vile vitamanikavyo vinavyofurahisha moyo wako vikawe ni sehemu ya maisha yako.
the desirables that please your heart, to be part of your heart.
Uovu utakaa mbali na wewe na maovu hayatakaribia mahali ulipo.
Evil shall be far from you, and iniquity shall not be close where you are.
Bwana anaenda kuigeuza roho yako,
The Lord is going to transform your spirit, your heart, and your mind,
moyo wako na akili yako ipate kumwandama yeye.
so that you may hold on to him.
Kuanzia leo maisha yako hayatakuwa ya kwako tena.
From today, your life shall not be your own.
Bwana ameyakubali maisha yako, yataongozwa na yeye, yatatunzwa na yeye, yataelekezwa na yeye siku zote za uhai wako.
The Lord has accepted your life to be led by him, to be kept by him, to be directed by him all the days of your life.
Na kuanzia sasa hutakufa mapema.
And from now, you won't die prematurely.
Nasema hutakufa mapema.
You will not die prematurely.
Utakuwa faraja kwa familia yako, utakuwa faraja kwa taifa lako, utakuwa faraja kwa kanisa, maana Bwana amekuridhia.
You'll be comfort to your family. You'll be comfort to your nation. You'll be comfort to the church. For the Lord has accepted you.
Natangaza siku hii ya leo,
I declare today,
ukiwa umepiga magoti,
while kneeling down,
Bwana akaridhie malaika wake
may the Lord
waanze kuongoza hatua zako
cause his angels to lead you step by step
mpaka pale ambapo yeye
to the place where
aliandaa mema yako, aliandaa mazuri yako, aliandaa matakatifu yako, aliandaa makuu yako.
he has prepared your goodness. He has prepared your desirable. He has prepared your holy things. He has prepared your great things.
Malaika wataongoza miguu yako,
The angels will order your steps.
hutaelekea tena kushoto wala kulia, maana wale malaika watakuzuia usipepesuke na watakufikisha kule ambako Mungu amekuandalia.
You will not go astray, for those angels will prevent you from going astray. And they will take you where God has prepared for you.
Kuanzia leo
From today,
umeinuliwa.
you are exalted.
Nasema kuanzia leo umeinuliwa.
I say from today, you are exalted.
Mwisho wako utakuwa bora kuliko ule mwanzo.
Your end shall be better than your beginning.
Mwisho wako utakuwa bora kuliko mwanzo.
Your end shall be better than your beginning.
Waliokucheka, waliokudharau watajua wewe umekumbukwa na Bwana.
Those who laughed at you, those who despised you, they will know you are remembered by the Lord.
Leo ni siku ya pekee kwako.
Today is a special day.
Hutakuwa kama ulivyokuwa.
You will never be the same.
Kuna jambo Mungu amelianzisha kwako.
God has started a new thing in you.
Kuna jambo amelianzisha kwako.
He has started something in you.
Kuna jambo Mungu amelianzisha kwako.
God has started something in you.
Kuna jambo Mungu amelianzisha kwako.
God has started something new in